Mzazi akikwambia fulani usiende shule, mkatalie. Unanielewa? Watoto wazuri nyinyi someni. Kwa hiyo mkazane, msome, mfike mpaka vyuo vikuu, kwa sababu sasa hivi mambo yanakuwa mengi. Tuna mandege mengi, tunajenga mabarabara mengi mazuri, tunajenga hospitali nyingi, tunahitaji madaktari. Sasa nyinyi mkitoroka shule, nani atakuwa daktari? Nani atawatibu wazazi? Mzazi akikukatalia kwenda shule, mwambie hivi, baba ukiugua au we mama ukiugua, nani atakutibu? Nani ataendesha ndege zinazonunuliwa na serikali ya awamu ya tano? Kama wewe unajizuia kwenda shule, unataka nani aendeshe zile ndege? Nani aendeshe treni ile inayokwenda kasi spidi 350 kwa saa? Kwa hiyo wazazi wakiwaambia msiende shule, msije shule, muwakatalie. Akisema oh, mimi nataka kuoa, sijui ni kuoe, muongo. Akuache mpaka umalize shule, ufike chuo kikuu. Kama anakupenda akusubiri, lakini akitaka kukatisha masomo, huyo ni tapeli, usimkubali. Mmeelewa? Mkawaambie kabisa, mwambie mkuu wa mkoa amesema hataki kusikia mwanafunzi anasimamishiwa masomo kwa sababu ya kuolewa au kwa sababu nyingine yoyote. Toroka uje shuleni usome. Elimu ni nzuri kwa ajili ya maisha yako na maisha ya na taifa letu. Tunataka madaktari, tunataka walimu, tunataka mainjinia, tunataka wanajeshi. Daktari lazima muwe nyinyi, na walimu muwe nyinyi, na mapilot muwe nyinyi, mabwana shamba muwe nyinyi. Sawa? Haya basi.